Hivi dokta, mimi ni mwanaume, niko katika ndoa miaka 8, mke wangu namtimizia kila kitu, hata kuosha vyombo namuoshea, lakini hapendi kunipa unyumba. Dokta, nimekaa kimya. Je, ana tatizo gani? Sawa. Nikamuuliza, je, wewe una tatizo la kuwahi kumaliza na kuishia goli moja au dudu dogo? Yeye akajibu, hapana dokta, mimi huwa najua kujichelewesha nisiwahi kumaliza, alafu dudu langu ni dogo saizi ya kati. Nikamwambia hivi, basi akikulinganisha na wanaume waliokutangulia anakuona wewe maumbile yako hayatoshi. Yeye akajibu, dokta, kweli dudu langu ni jembamba sana, naomba msaada wako. Unaweza kuona, unaona kwa yeye anaweza anamlaumu mwanamke ananinyima unyumba, kumbe mwanamke anaona haoni faida ya kufanya mapenzi na mwanaume huyu mwenye maumbile membamba. Sawa, anachelewa kumaliza. Hii ni shida ambayo inawakumba wanaume. Kuna mwanaume ambaye anasema kwamba dokta, mimi mwanamke napiga magoli 5 lakini bado ananisaliti. Magoli 5 sio shida. Ni jinsi gani unamwandaa huyu, na kama una maumbile sahihi, huyu mwanamke anaweza kufika kileleni hata mara 4 katika mechi moja. Sawa, mwanamke anaweza kufika mara 2, wewe umefika mara 1 kileleni. Anaweza kufika hata mara 3, wakati umefika mara hii moja, mwanamke afika kileleni mara 3. Ndio maana nasema hivi, katika tendo la ndoa anayepata utamu mwingi ni mwanamke. Sasa kama una maumbile madogo yamepinda, mafupi, membamba, huyu mwanamke huko nyuma ishakuwa na wanaume wenye maumbile makubwa, lazima atakuona pana, sifiki kileleni kwa sababu hii. Kaka mmoja, mke wake wa kwanza alimsaliti akamfumania yeye mwenyewe. Wa pili akaja kufumaniwa na mjomba wake. Wa tatu akaja kufumaniwa na mtoto wa mke wa kwanza. Sasa kanisikiliza redioni hapa nikasema hivi, ni rahisi kwa mwanamke kumvumilia mwanaume mwenye dudu kubwa akiamini japokuwa linamuumiza atalizoea, kuliko kumvumilia mwanaume mwenye dudu dogo. Yule kaka alikuja ofisini kwangu kuchukua dawa ya kumsaidia kuongeza dudu lake, kwa sababu alijua yeye mwenyewe akasema hata mimi mwenyewe nilikuwa nachepuka, lakini mwanamke anakuacha bila sababu. Unakuta wewe amekuacha, utafikiri kama umemtukana au umempiga, anakuacha bila sababu. Anasema yeye mwenyewe alikuwa anachepuka. Kwa unaweza kuona jinsi gani hali ni tete. Kuna jambo ambalo tunapaswa tulishughulikie, tuweze kusaidiana kuweza kuokoa ndoa ambazo katika mazingira hayo ya dudu dogo.